Simame na miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Usiweke base kubwa, usiweke base kubwa. Basi usiweke kubwa. Basi ninaona wengine wamekaa chini. Shika mtu mkono, mwambie kwamba unapendeza sana. Unajua shetani lazima ajue unapendeza. Mwangalie vizuri, mwambie ni mimi, ni mie. Mwambie ni mimi. We, rafiki yangu. Unajua huyu mzee ni rafiki yangu kwa Facebook huyu. Wewe. Huyu ni rafiki yangu kwa Facebook. Huyu. Ni kweli au si kweli? Sasa rafiki yangu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie ni mimi, si mtu mwingine. Oh, sio yule ulikuwa unadhani. Ni mimi niko hapa Home Church. Bwana Yesu asifiwe. Basi kalia kiti chako cha baraka, wewe ni mtu wa baraka sana. Sema amina nzuri. Wakongomani patieni amina nzuri. Asante sana. La kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa tena kusimama kanisa hii ya Home Church. Home Church ni kusema nyumbani. Sasa mimi si mgeni hapa, mimi niko nyumbani kwetu. Maana niko katika nyumba ya Baba. Ya pili, nafikiri mimi ndio mshirika wa tatu. Mshirika wa kwanza wa kanisa hili ni Bishop Benjamin, wa pili ni mama, wa tatu ni mimi. Haujasikia? Upende usipende, mimi ni wa hapa. Si mimi ni wa hapa basi. Basi wachungaji wengine na wazee wa kanisa mko nyuma yangu. Mimi ndio namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana Apostle pamoja na mama kwa sababu ya makaribisho yenu. Ukweli ni kwamba Mungu alipenda tu tujuane nikienda nyumbani. Alipenda tu tujuane wiki ya mwisho niende. Mungu awabariki kwa kunipokea. I salute you. Ukiona kwetu Kenya tunafanya mtu hivi, tunamheshimu. I salute you sir. Mungu akubariki sana. Mama, I salute you. Nakupigia saluti. Na ninapigia viongozi wote, wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, na wapigia saluti. Na viongozi wote pamoja na washirika wa kanisa hili la Home Church, Mungu awabariki sana. Nasema ya kwamba chochote ambacho shetani alisema hautapata, utapata tu. Nasema utapata. Siku kama tatu nimehubiri hapa na nimepatana na apostole mzuri sana ambaye anaitwa Benjamin. Mungu awatendee mema. Tulikuwa hapa Makredi, alafu tukaja Vendredi, na sasa leo ni Dimashi. Si ni kweli? Sasa tunakaa Lendi kesho, alafu tutakaa Maldi, Makredi, turudi kwetu. Si nimekuwa Mkongomani? Si unasikia ninaongea vizuri? Ukiniita Mkenya tutakosana. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize saa ngapi kiongozi? Sitaki kuweka watu wa Mungu. 1 hour. Sasa ni saa 5 na dakika 16. Hivyo nimalize saa 6 na dakika 20, dakika 20 sawa? Only 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Na si lazima nimalize hiyo. Mungu akitaka kuhudumia watu mahali atafikisha, si mimi namaliza. Maana sasa mimi siwezi ongeza kama Mungu amemaliza. Unanielewa? Maana nikiongeza kama Mungu amemaliza basi mtanichukia. Lakini nikimaliza mahali Mungu amemaliza, kama Mungu haongei na mimi nanyamaza. Siwezi nikaongea kama Mungu haongei. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kuleta neno la Mungu na Mungu atatubariki sana. Kama wale ambao wanijui, naitwa Askofu Paulo. Askofu Paulo ametoka mji wa Nairobi na ninahudumia makanisa ambayo yanaitwa God's Time. God's Time. God's Time ni kusemaje na Kifrenchi?
Hiyo ni Kiswahili. Tandu ndio. Basi utaniandikia nikirudi kwetu, maana sisi tumezoea kuandika na Kiingereza, tumeandika God's Time Glory Church. Hapo chini nitaandika sasa hiyo Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kusoma vitabu viwili, hivyo vingine tutasoma tukiendelea. Sema amena. Basi tusimame na miguu yetu tupokee neno la Bwana kwa jina la Yesu. Zaburi 92 mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi 92 mstari wake 12. Alafu tutasoma kitabu cha Zakaria 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ako wapi huyu mtu wangu? Jitahidi kidogo. Hebu anza mstari wa 10. Asante, asante, asante. Aha. Aha. Eti tu me donnes la force. Jameni, hii kitu ni nzito. Biblia inasema umetukuza pembe yangu. Tusome pamoja jameni. Umetukuza pembe yangu kama ile ya nyati. Unasikia hiyo maneno? Turudie tena. Umetukuza pembe yangu kama ile ya nyati. Mafuta mazuri yamemiminwa juu yangu. Hatutasoma ingine. Hiyo tumemaliza. Yaani umeikuza pembe yangu. Kiswahili cha Kenya kinasema na umeinua pembe, umeinua pembe yangu. Ile kama ya nyati, umetia mafuta mazuri. Ya kwetu inasema na umenitia mafuta mazuri, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Aya, tusome Zakaria, kitabu cha Zakaria. Zakaria 2 mstari wa kwanza. Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu. Haleluya. Shetani apende asipende, lazima tutabarikiwa leo. Hatumuombi tafasari, hapana. Tutabarikiwa maana Mungu wetu yuko hapa. Bwana, mstari wa kwanza, kiongozi, mstari wa kwanza. Asante, unafanya kazi nzuri. Mungu akubariki. Kisha tunasoma pamoja. 1, 2, 3. Usisome tafadhali kama unasoma kama kuongea da, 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 da. Soma Kiswahili mzuri. Kisha nikatazama juu, pale mbele yangu alikuwepo mtu mwenye kamba ya kupima mikononi mwake. Tuendelee. Nikamuuliza, unakwenda wapi? Akanijibu, kupima Yerusalemu, kupata urefu na upana wake. Tuendelee. Kisha malaika aliyezungumza nami akaondoka, malaika mwingine akaja akakutana naye. Na kumwambia, kimbia umwambie yule kijana, Yerusalemu utakuwa mji usio na kuta kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo. Hebu endelea hiyo ingine tuone kama mimi mwenyewe nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka, asema Bwana, nami nitakuwa utukufu ndani yake. Bwana alibariki neno lake. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako, tuhudumie kadri ilivyo mapenzi yako. Siku ya leo Bwana wa majeshi, tunapotamatisha ibada hii, Kuna mtu unamsaidia, kuna mtu unapanguza machozi, kuna mtu unamuinua kiwango kingine, watu wa kanisa hili wakiona. Jilete utukufu kwa haya mahubiri, nami nanyenyekea sana. Yesu uongezeke kwa maisha yangu, na asante kwa kupokelewa kwenye madhabahu hii ya Home Church. Bwana, twaomba ukatubariki pamoja. Asante maana ninatambua neema iliyo juu ya mtumishi wako Benjamini. Upewe sifa na utukufu ninapohubiri Bwana, sio kwa sababu ninajua, lakini kwa sababu madhabahu hii kuna watu, kuna mtumishi amegharimika. Pokea sifa na utukufu kwa Kristo Yesu tumeomba. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nasikia nitahubiri hata kama ni dakika chache. Leo nasikia nitahubiri. Nitaanza kusema hivi. Leo nataka kuongea juu ya kitu kinachoitwa mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha. Hujasikia? Nasema mafuta ya furaha. Unaweza hubiria mwenzako, mwambie mafuta ya furaha. We utamwambia vizuri kama Bwana uliamkia vizuri. Wacha kumuongelesha kama unahitaji rehema. Guza mtu mwambie mafuta ya furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nianze kusema hivi ya kwamba maisha ni furaha. Hujasikia? Maisha ni furaha. Nasema maisha ni furaha. Sikiliza na unisikilize vizuri. Mahali tunafurahi tukiwa na mwili ni hapa duniani. Unanielewa vizuri? Mahali tunastahili kufurahi ni hapa duniani. Sikiliza na unisikilize vizuri. Wapendwa, jipe raha mwenyewe. Hujasikia? Jipe raha mwenyewe. Ukingojea watu wakupe raha, wengine watakuvunja moyo, wengine watakulete chini. Unaweza vaa vizuri na ukienda kwa kioo unajiangalia, unaona wewe uko sawa. Sasa shida kubwa ni kungojea usikie vile watu watasema. Sasa kama wewe unaona uko sawa mzee, sasa wewe uko sawa. Hujanisikia? Sasa unastahili kujipa raha mwenyewe. Angalia mtu mwambie kwamba jipe raha mwenyewe. Hujasikia? Jipe raha mwenyewe. Kujipa raha, naendelea tu utanishika. Kujipa raha ni kusema wakati mwingine Bishop Benjamin na mke wako, endageni kule Salena, munarudishia mwili huu shukurani. Hujasikia? Na saa zingine wazazi muachage watoto nyumbani. Mnaniangalia kama mnajawahi niona. Tafadhali unaachaga watoto nyumbani, unachukua mke wako unampeleka mahali. Unanielewa? Mama Bishop, wewe kalisha mama kwa ile kitu ya anakalia pale. Mupe hata yeye, mupe raha. Nasema wanaume walio hapa wape raha zao, wake zenu wape raha. Maana hatuna maisha mengine. Sikia, mimi nachukua mke wangu nampeleka kwa hiyo. Si mnajua ile inaitwa siso. Siso. Angalia mwenzako mwambie siso. Yaani mama anakalia hivi, mama akiwa na miaka 50 akisukumwa na mzee. Unasikia? Anabadilisha sauti. Akibadilisha miaka miwili, akienda hivyo mara ya kwanza, mara ya pili. Sikia, kama alikuwa na miaka 50, anakata miaka 30, anabaki mwa miaka 20. Haleluya! Yaani ile kitanda uliooa kwa mke wako hajawahi lala ingine. Peleka mke wako auti, mpeleke kule nje. Kiongozi unasemaje? Akule chakula ambaye yeye hajapika. Wamama ni watetee ni siwatetee? Wamama ni watetee ni siwatetee? Wazee sikilizeni, hapana weka hela kwa mfuko ati ijaye ati siku moja Ati sijui utanunua ndege. Kabla ununue ndege, wacha watoto na mama wafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa ninatangaza litakuwa kanisa ya furaha. Wewe tingiza watu wawili waambie jipe raha. Jipe raha mwenyewe. Kule nje tulioacha na tuliokoka tukaacha kuimba densi, tukija hapa telemuka. Jipe raha kanisani. Unanielewa? Hatuwezi kukaa kule nje tukiwa tumeshikilia mkono na huzuni na tufike kanisani tukue na huzuni. Sio hapa. Hapa inaitwa home church. Na home church lazima utapata furaha. Angalia mwenzako mwambie tulia. Ni mwanzo, ni kuanza tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nini? Ya kwamba Bwana umeinua pembe yangu. Anasema Bwana umeinua pembe yangu na umenipaka onzio fresh. Umejua hiyo ni nini? Mnaitaka nzio. Anzio. Onzio. Onzio fresh. Usicheze na mimi. Onzio. Sasa Daudi anasema Bwana umenitia. Ya kwanza amesema na Bwana ameinua pembe yangu. Bwana ameinua pembe yangu. Anaposema Bwana umetunza au umeinua pembe yangu, pembe inamaanisha mamlaka. Inamaanisha power. Sema power. Power ni nguvu, sema power. Sasa wakati Daudi anasema na Bwana ameinua pembe yangu, anamaanisha Mungu umeinua power kwa maisha yangu. Nasema umeinua uwezo, umeinua mamlaka katika maisha yangu. Wapendwa, Bwana ameniambia baada ya hii ibada kuna watu watainuliwa pembe. Kuna watu watainuliwa pembe. Na mimi siongei juu ya wale hawakuja, ninaongea juu ya wale walio ndani ya nyumba hii. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kama vile Daudi anaomba, Bwana niinulie pembe. Bwana umeniinulia pembe. Ninatangaza kwa neno la unabii, Bwana ainulie watu pembe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pembe ikiinuka, hata kama haukujulikana, unaanza kujulikana. Hata kama ulikuwa umefichwa, unaanza kutokea. Yaani pembe, pembe. Anasema pale chini, hapo sio usiku pale. Anasema hapo chini ya kwamba na umenipaka mafuta. Na umenipaka mafuta. Sasa ninataka tuone kidogo mafuta hayo ni mafuta ya aina gani. Yaani Bwana sikiliza, sikiliza. Unaweza kujipaka, sikia wadada, unaweza kujipaka lakini haupendezi. Lakini mafuta ya Mungu yakiwa juu yako, mafuta ya Mungu ikiwa juu yako, hujasikia? Mafuta ya Mungu, wewe sijasema kujipaka ni mbaya, wewe jipake, lakini zaidi mafuta ya Bwana ikae juu yako. Bible inasema ya kwamba na Bwana akamtia Yesu mafuta. Hujasikia hii? Matendo ya Mitume 10:38, na Mungu akatia Yesu mafuta. Bible inasema akamtia mafuta na Roho Mtakatifu, akatembea vijijini akibadilisha maisha ya watu, akiponya walioonewa. Wapendwa, kanisa hili hatuhitaji kitu ingine, tunahitaji mafuta ya Bwana. Mafuta ikiweko, pesa lazima tutapata.
Mafuta ikiweko kuolewa tutaolewa. Mafuta ikiweko kwenda ng'ambo tutaenda. Angalia mtu mwambie kwanza, hauhitaji makuta, unahitaji mafuta. Unahitaji mafuta. Sikia, wafanyi biashara si makuta mnataka kwanza. Hiyo biashara inataka mafuta. Ukiwa na mafuta unaingia ndani, unafungua, unaomba, unaomba, Bwana nimefungua milango, sasa mafuta yako ifanye kazi. Ukifungua milango wateja wanaanza kuingia, watu wanasema tangu mama fulani aende home church, ameguza dawa. Sio dawa, ni maombi. Sio dawa, ni mafuta. Sinaombea watoto wako watembee na mafuta. Sinaombea kanisa hili lipate mafuta. Sinaombea warembo wa kanisa hili watembee na mafuta. Pokea neema ya mafuta. Pokea neema ya mafuta. Anayehitaji kuolewa, olewa. Anayehitaji biashara, fungua biashara. Anayetaka kwenda ng'ambo, enda ng'ambo. Hey! Wacha nitoe pointi mbili tatu. Nilifundishwa na mwalimu wangu wa theolojia. Akaniambia ya kwamba usiache watu bila kuwapatia pointi. Aya, andika haraka kama unaandika. Kitu cha kwanza, mafuta inavyofanya. Kitu cha kwanza, mafuta ya furaha ni mafuta ya mabadiliko. Oh my God, nasema ya kwamba mafuta ya furaha ni mafuta ya mabadiliko. Maana yake mtu anapopokea haya mafuta yanayotoka mbinguni. Sasa ngoja kwanza nikuonyeshe mafuta ni nini. Ni nani ako na marashi? Perfume. Nani ako na perfume? Lete kiongozi. Wewe ni mzee matata huyu. Ndio hii. Ngoja kwanza tukusikie, ili ikiwa ni ya kuangusha watu kwanza ikuangushe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalieni, mnaona vile inatoa jasho. Ukinikaribia unukie nguo hii yangu, inanuka nini? Inanuka jasho. Lakini nikichukua hii, niguze kidogo, niguze kidogo, niguze kidogo, niguze kidogo, hata ukininukia, sikia. Unasikiaje? Unasikia marashi, unasikia nimebadilika. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mafuta ya furaha inabadilisha harufu mbaya, inaleta harufu nzuri. Haujasikia hii? Maana mafuta ni kama marashi, yakiingia juu ya mtu yanaondoa harufu mbaya, yanaondoa aibu, yanaondoa mateso, na unakuwa mtu mwingine. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo perfume ambayo imetoka mbinguni, ambayo ni mafuta ya Bwana, ikushukie, iondoe aibu, iondoe aibu. Leo ninatangaza aibu yako iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nani huyo hajaoa? Nani huyo hajaoa? Inua mkono. Kuja. Hata hujaoa. Wacha nikupige kidogo. Unajua hakuna mtu atakuuliza. Atakuuliza hii unanuka ni nini? Unaweza piga mwanaume akifika nyumbani aulizwe ulikuwa kwa mwanamke mwingine. Hakuna, sio mwanamke. Ni mfano tunatoa hapa kanisani. Ninatangaza kwa jina la Yesu, waliokukataa ati hauna makuta, utatajirika, watu washangae. Vile tumerushia wewe hiyo perfume, ni kane hiyo mafuta ya Bwana ibadilishe njia zako. Sikia, sikia, sikia. Mafuta ikiingia kwa maisha ya mtu, hata kama ulikuwa unatembea hivi, inakubadilisha. Unatembea kuja, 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 tembea pole pole. Yaani matajiri hawaendagi haraka haraka.
Matajiri wanaendaga polepole. Inaitwa mafuta ya mabadiliko. Inaitwa mafuta ya mabadiliko. Soma Biblia inasemaje? Na wakati Sauli alimwagiwa mafuta, Biblia inasema walipoachana na Samueli akabadilishwa akawa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninasikia kwa neno la unabii, nasikia sauti ikisema aibu yako inafika mwisho, kilio chako kinafika mwisho. Sio kwa sababu bishop yuko hapa, ni kwa sababu mwenye mafuta ya furaha amefika Home Church. Umepata mtu au bado? Umepata au bado?
Angali lakini sijamuonesha. Iko lakini sijamuonesha.
Iko lakini hujamuonyesha.
Ndio.
Sasa muonyeshe, maana mafuta ya Bwana iko juu yako. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Pigia Yesu vigelegele. Asante, asante kiongozi. Uishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, sikiliza, nimesikia baba yenu akiwaambia hapa, ukiona inapamba sana, sasa sio nduru tu. Unajiconnect kama huyu mzee. Wewe utaenda mbali. Wapende wasipende. Kwa sababu ya hii mbegu na wewe upate huyo mtu tunaongea. Hii nayo ni ya kushikisha huyo dada asipotee na asikukatae, hata kukataa, maana uko na mafuta, na ukiwa na mafuta hata hakuna haja ya kujitetea, mafuta yenyewe inakutetea. Endeni mtetewe na mafuta. Endeni mtetewe na mafuta. Kanisa hili litetewe katika maeneo haya, itetewe na mafuta. Kama wewe unaamini, shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mafuta ni kama perfume. Yaani inabadilisha harufu mbaya. Sikiliza, sikiliza nikwambie. Dada, hautaolewa kwa sababu ya kuchekesha wanaume. Usicheke. Wewe kaa vile unakaaga tu. Wewe kaa tu hivyo. Kile kitu unastahili kujua, ndani yangu nina mafuta ya furaha. Niko na mafuta mabichi. Hii kitu ni nzuri. Kiongozi, nasikia nimalize saa 9:30. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya kubadilisha. Hubiria mtu mwambie mafuta ya kubadilisha. Natangaza mafuta hiyo ianze kufanya kazi. Iko kazini, iko kazini. Hata ninapoongea hivyo inafanya kazi. Waliokukataa watakupenda tu. Waliokataa biashara yako wataikubali. Wakubali wakatae, Yesu ni Bwana na yeye ndiyo mwenye mafuta. Ana akinipaka amenipaka. Isaia anasema nini? Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Ninatangaza Roho wa Bwana akae juu yako. Ya pili kwa sababu ya muda. Ya pili kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa mafuta ya ushuhuda. Mafuta ya ushuhuda. Si Mungu atengenezee mtu ushuhuda leo. Si kuna mtu katikati yetu anatengenezewa ushuhuda. Anasema kuna mtu ambaye anatengenezwa ushuhuda. Mtu anayeumwa na mgongo hapa mgongo anatengenezewa ushuhuda saa hii. Anatengenezewa ushuhuda. Hebu tusome hii, soma hii. Soma hii kwa haraka. Luka 1:57. Kitabu cha Luka. Hapa mnaita nini? Luka 1:56. 57. Kwa haraka kiongozi. Ukipoteza muda wangu. Chunga. Mimi napigaga mtu penalty.
Ya kununua kitenge ile ya zamana. Hivyo ukifanya polepole Mungu tu akuhurumie. Nasema Luka 2, si moja. Luka 2. Luka 2:57. Kwa haraka tu naona unajitahidi. Sinasikia baraka za Mungu zinaanza kutiririka. Nasema ninasikia zinaanza kutiririka. Bwana Yesu asifiwe. Luka moja, weka moja. Moja, 1:57. Pole. Na utie bidii. 1:57. Kwa haraka. Wewe inaitwa mafuta ya ushuhuda. Aha, hebu tusome hapa. Biblia inasema ulipowadia wakati wa Elizabeth kujifungua, alimzaa mtoto mwanaume. Endelea hapo chini. Majirani zake na jamaa zake wakasikia jinsi Bwana alivyomfanyia rehema, nao wakafurahi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa dakika moja. Bible inasema hivi ya kwamba Elizabeth alikuwa tasa. Tumeanza pale. Aliishi akiwa tasa. Mume wake alikuwa anaitwa Zakaria, na Zakaria alikuwa kuhani katika madhabahu. Hamusikii? Sasa Bible inasema ya kwamba watu wao, na sijui kwa nini, sijui hata kama hapa kwetu Kenya inakuwaga hivyo, ya kwamba mwanamke akiolewa akose watoto, wazazi na majirani hawalaumu mzee, huwa wanalaumu wa mama. Hapa ni hivyo. Hapa ni hivyo. Nani alisema ya kwamba lazima mwanamke ndio ako na maproblemu, si mwanaume? Sasa sikiliza. Wakati Elizabeth alikosa mtoto, dada zake, sijui kama kwetu ndivyo, dada za mtu, dada za mume ndio wanaanza kuongea. Wanasema wewe kazi yako ni kukula tu, ni kunona, na wewe hauzai watoto, wewe ni mama ya aina gani? Sasa waliongea mambo mengi sana juu ya Elizabeth kwa sababu ni tasa. Biblia inasema hata majirani wakaongea vibaya juu ya Elizabeth. Lakini Biblia inasema unakumbuka mahali maandiko inasema ya kwamba na Elizabeth wakakutana na Miriam, na ile mimba walikuwa nayo, watoto wakaruka. Mnasoma pale, na inasema ya kwamba na akajazwa na Roho Mtakatifu. Unanielewa? Unaona vile mafuta inakuja? Sasa Biblia inasema akazaa mtoto wa kiume. Alipozaa watoto wa kiume, waliokuwa wanamtukana na majirani na dada zake wakasikia ya kwamba Mungu amekumbuka Elizabeth. Sasa Bible inasema ya kwamba watu wa familia wakaja na majirani wakaja kufurahia pamoja na Elizabeth. Sikia neno la unabii. Wanawezekana walikukataa, inawezekana hawakutaka kukuona, lakini sikiliza, kuna watu wanatengenezewa ushuhuda. Roho wa Mungu, ninasikia Mungu ako kazini kwa kanisa hili, anatengeneza ushuhuda ya watu. Na hivi karibuni, nasema baada ya hii mkutano, kuna watu watasimama hapa na watoe ushuhuda waseme, Mungu alinitembelea, Mungu alinisaidia. Si nilikuwa nataka makuta na Bwana akanipa. Nilikuwa naomba mtoto, Bwana akanipatia. Nimekuja kuwaibisha wanaoongea juu yako. Nimekuja kuwaibisha walio na mdomo mkubwa. Waambie wanyamaze wewe. Wanyamaze, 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 maana hawajui. Asante, asante kiongozi. Maana hawajui Mungu ateteaye watoto wake ako kazini atutengenezea ushuhuda. Ninaomba ushuhuda mpya kwa maisha yako mama, ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Inua mkono, sema amina.
Bwana akutengenezee ushuhuda. Shatora bakata. Mungu akutengenezee ushuhuda. Haijalishi walisema nini, hata kama ni dada zako, hata kama ni ndugu zako, hata kama ni watu wa kanisa hili waliongea kinyume juu yako. Sikia, ninasikia katika roho kuna ushuhuda inatengenezwa. Pokea neema ya ushuhuda. Pokea neema ya ushuhuda. Hey! Ushuhuda. Mungu akutengenezea ushuhuda. Na hawa watu wa hii kanisa waone katika jina la Yesu. Guza mtu mwambie ninajua Mungu wako kazini. Dada, unataka ushuhuda? Unataka ushuhuda? Si Mungu akujalie kwa jina la Yesu. Akutengenezea. Unaona vile umemsimamisha? Utasimama pale na sadaka ya shukurani. Uambie watu Mungu amenitembelea. Roho ya Elizabeth, roho ya ushuhuda, ninatangaza ikae juu yenu. Natangaza ikae juu yenu. Na mimi Mungu ninapohubiri na kuhubiria kanisa ya Home Church, hata mimi usiniache, nitengenezee ushuhuda katika jina la Yesu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Asante ushuhuda.
Mungu wako anitengenezee ushuhuda. Jana nilikuwa na mgari na sikufahamia. Jana nilitoka Kigali niko na mgari na tulikutana na sikufahamia. Mungu wako anitengenezee ushuhuda. Juu nilitoka Kigali na mimi navunjika moyo.
Sasa sikia, usikate tamaa tena. Nasema usikate tamaa tena.
Amen.
Mungu yuko kazini. Mungu wa baba yako Benjamini na Mungu wangu, tukishikana na Benjamini hivi, hata kama mrozi alikuroga, hiyo mrozi atakufa mbele yako. Mungu akutengenezea ushuhuda. Wafanyi biashara, pokeeni mafuta ya biashara katika jina la Yesu. Sema hey, haleluya. Nasema haleluya. Sasa sikia, ile kitu inanifurahisha Bishop. Biblia ukisoma pale juu, sijui juu au ni chini, ni chini. Wakati ambapo mtoto alizaliwa anaitwa Yohana. Yohana ni kusema kipawa. Hujasikia? Yohana inamaanisha kipawa. Bible inasema maana baba yake alikuwa kipofu. Bubu. Bubu. Maana alikosa kuamini, alikuwa bubu. Sasa sikia hii. Maana alikuwa bubu. Bible inasema hivi ya kwamba alipopatiwa ripoti apatie mtoto jina, maana mtoto anapatiagwi jina, hapatiagwi na mama. Mnasikia vile anasema wamama? Wamama msipatie watoto majina. Jina ni baba anapatianaga. Tumekubaliana? Wamama tumekubaliana? Sasa Bible inasema maana haongei, akapelekewa mbao. Akaambiwa Akachukua kalamu, baba akaandika, akasema na mtoto ataitwa Yohana. Biblia inasema na kinywa chake kikafunguka. Sasa neno langu ndio hii. Walipopelekewa mbao, baba yake akachukua mbao na akachukua akaandika, akasema ya kwamba mtoto ataitwa Yohana. Baba ameandika. Baba akiandika, hivyo ndivyo itakavyofuatwa. Ninasikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba baba ameandika kufaulu kwako. Baba ameandika kuendelea. Baba ameandika kufanikiwa. Anasema baba ameandika. Baba ameandika. Fanya hivi, msema baba ameandika. Anaandika nini? Anaandika, anasema utainuliwa, shetani apende asipende. Utaenda mbali apende asipende. Afadhali wengine wasiandike, lakini baba ameandika. Nasema baba ameandika. Shetani anaweza andika lakini hana uwezo, lakini baba akiandika ameandika. Katika jina la Yesu. Pokea tena, chukua. Chukua kabisa. Ya tatu, chukua. Wacha alale hapo. Wacha alale. Roho kazini. Sasa tulia. Tulia.
Roho wa manabii utii manabii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni nabii isipokuwa sifungagi macho nikitabiri. Anasirukaruki na mguu mmoja. Hakuna, mimi natabiri kwa amefungua macho. Na kile ninasema inatimia. Tukiwa na baba wewe unafunga macho kweli? Hata baba yenu afungi, nimemjua nikika hapa. Anasema ya kwamba na yule ambaye hana mtoto apata mtoto. Anaende sasa sisi tunakuaga hivyo. Tumepatana, tumejuana wewe. Waswahili hujuana kwa vilemba. Sasa hata mimi sirukarukagi na mguu. Kuku kuku kuku. Kuku, hapana. Ninakutabiria nikiwa nimefungua macho. Neno linasema amenipa mamlaka na nguvu. Chochote nitafunga kitafungwa. Chochote nitafungua kitafunguliwa. Nimefungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie mafuta ya furaha. Kutoka leo mimi sitaki kukutana na mtu ananuna. Mwambie ondoa hiyo sura yako hapa. Tengeneza sura. Kwa nini ufe mapema? Kwa nini sura ikunjane? Mama wa miaka, msichana wa miaka 20, 21 unakaa na hakuna, nitajipa raha mwenyewe. Hata munishushe mimi najiinua. Hata muniambie kaa chini ninasimama. Hata nikija kiti ya mbele munitoe, ati ninapiga kelele sana. Mkinitoa hapa munirudishe nyuma, ndio nitakuwa wazimu kabisa. Usinyamazishwe na mtu yeyote. Hapa sio kwa mtu. Mungu ni baba yetu sisi zote. Angalia mwenzako mwambie usinisukume. Unanisukuma hapa ni kwetu. Home church ni yetu. Si yako peke yako. Unasemaje kamanda? Usisukumwe na mtu. Mungu wa hawa ndio Mungu wako. Na Mungu ni wetu sisi zote. Na usinyamazishwe. Unanielewa? Jipe moyo na upige kelele kama Bartimayo. Wakikwambia nyamaza, sikiliza, soma Biblia. Walipoambia Bartimayo nyamaze, alijifanya ananyamaza. Akafuta, nyamaza Bartimayo, nyamaza. Akamwambia sawa. Akafuta ndani, akatoa nje. Akafuta ndani. Wakifikiria amenyamaza. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Biblia inasema kwa sababu ya kelele yake Yesu akasikia, akasema muiteni. Waliomwambia nyamaza ndio walitumwa na Yesu, wakakimbia kwenda kuita Bartimayo. Wanaokunyamazisha hawa watatumiwa na Mungu kukuambia jipe moyo, maana unaitwa pale. Sikieni hii. Sikilizeni hii. Viongozi wa kanisa wakisema hautaona apostle, mnanielewa? Hautaenda, hautafika. Sisi ndio viongozi wa hii kanisa, waweke mabawa. Ukweli ni kwamba Benjamini akisimama hapa aseme muachieni akuje, wote wanajikuja. Si ni kweli? Maana baba ameongea. Maana baba ameongea. Ninasikia Mungu anaongea kwa ajili yako. Na anasema utaendelea tu. Mwambie jirani yako utafanikiwa tu. Mwambie utaendelea tu. Sikia, sikia, sikia hii. Sisi hatutegemei uchumi wa Kongo, tunategemea uchumi wa mbinguni. Goma inaweza kuwa imeharibika, haina pesa, lakini hiyo ni maneno ya dunia. Sisi tuna baba yetu ambaye dhahabu na fedha ni mali yake. Akisema njoo, wewe una njoo. Akisema enda, na wewe unaenda. Naomba kibali cha baba kiwe juu yako. Uishi miaka mingi. Jipanguze kwanza nayo. Na mimi nijipanguze.
Hiyo ni neema na kuachia, my friend. Unajua maji narudi kwetu. Sasa siku ile utachemuka hapa. Msifikirie ni dawa, si dawa. Ni neema. Ni mafuta ya furaha. Ya mwisho inasema ya kwamba mafuta ya furaha ni mafuta ya ushindi. Nasema mafuta ya ushindi. Yaani vita vyote unapigana nayo, mafuta ya furaha ikiingia kwako unashinda vita. Nasema unashinda vita. Sijui ni nani huyo anakuonea kwa kazi, kwa biashara, kwa kifamilia. Sijui ni nani. Angalia mwenzako mwambie hakuna atakayepigana na mimi afaulu. Hakuna, hakuna. Wewe mzee, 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 wewe ambia huyu. Hakuna mtu, wewe shika, wacha wasiwasi, lete mkono na kuambia hakuna atakayepigana na mimi afaulu. Hakuna mtu yeyote atakayepigana na kanisa hili letu la Home Church afaulu. Utasikia vizuri. Unajua tunaweza kuwa tunakaa na mronzi karibu na mfumu, lakini hatujui. Angalia mwenzako kama haongei, jua pengine sijui kama ni yeye mfumu wa kanisa hili au ndiye ndiyo mchawi wa kanisa hili, hataki sisi kuona tukibarikiwa. Sikiliza, hata kama mfumu yuko hapa na anapigana na kanisa hili, hautashinda vita. Soma hii, soma hii. Samueli wa kwanza 15 mstari, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 46. Ninaenda kimalizia. Sasa hii ya mwisho ndio nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu atafanya. Makotarabaganda. Shofe wangu, Mungu akubariki. Unanipeleka vizuri sana. Siuishi miaka mingi nikuone. Wakikutegea mitego iteguke. Wakipanga mabaya, wakikuendea chini chini, Mungu akupeleke juu juu. Wewe Samueli wa kwanza 15, 17 mstari wa 45. Kwa haraka. Naenda kumaliza masaa yangu. Nimebakisha dakika kama 15. Si ni kweli kamanda? Si ni kweli? Niliwaambia mhubiri ahubiri mahubiri yake yote. Ukihubiri yote sasa hautaitwa mwaka ujao. Wakati wa conference. Sasa lazima nibakishe kidogo niseme na mahali nimefikisha. Nikipata nafasi mwaka ujao nitakuja kuendelea kutoka hapa. Sasa hata kama siambii Apostle Benjamin nitakuja hapa. Sasa kwa sababu ya unabii ambayo nimembakishia nusu, lazima nitaitwa. Mtanidai hamutanidai? Mungependa nikuje nisikuje? Ni nyinyi mlinileta. Ni Baba alinileta. Sikia hii. Bwana aliyeniokoa toka kwa kucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa kutoka kwa mkono wa huyu Mfilisti. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana awe pamoja nao. Weka 45. 45. Kwa haraka kiongozi, 45. Inasemaje? Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe si umsome, wewe unanikujia na upanga na mkuki na fumo, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi wa Israeli, ambaye wewe umetukana. Ukipata mafuta ya furaha lazima utashinda maadui zako. Wanaokuonea lazima watakula jivu, lazima watashangaa. Daudi akamwambia, mimi sipigani vita mwenyewe. Angalia mtu mwambie, ninapiganiwa na Bwana. Ambia jirani yako vizuri, mwambie mimi vile unaniona, inawezekana sina mambo mengi, inawezekana sijasoma, hata sijui French vizuri, hata Mswahili ni ile ya Mkongo, Kiswahili mbovu, lakini kile ninajua ni kwamba Bwana ananipigania. Daudi anamwambia, wewe umenikujia. Na ujue Daudi amebeba nini? Amebeba kakijiti na kamfuko na kombeo ya mawe, si ni kweli? Ni kama mtu anaenda kuwinda ndege, si ni kweli? Na yule naye anakuja pande ile Goliathi.
Kuja kiongozi. Simama hapa kama Goliathi. Na kweli unakaa Goliathi kuwa mkubwa, simama. Naye Daudi yako pande hii. Sikiliza Goliathi, wewe umekuwa ukitukana jeshi la Mungu. Umenikujia na mkuki na upanga na vitu ya silaha, na ninajua wewe ni wa zamani kwa vita, lakini sikiza Goliathi, mimi nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu unayedhihaki, ata nifanye nikate kichwa chako. Biblia inasema akachukua kombeo akaweka jiwe. Siwache nionyeshage nyinyi ili nikirudi mnaweza kunikumbuka. Ameweka mawe hapa. Sasa angalia, akarusha. Sasa sikiliza. Sikiliza. Nataka niwaonyeshe vile Mungu atasababisha maadui zako wataanguka mbele yako na wataabudu Mungu wako. Watu wenu wataabudu Mungu wa Home Church. Maadui zako wataabudu Mungu wa Benjamini. Sikia, sikia, kwenda usome Biblia. Haujawahi soma hiyo. Inasema hii inamaanisha nini? Ya kwamba lazima angeinama mbele ya Mungu wa Daudi. Mtu akigongwa hapa anaanguka hivi, lakini huyu Goliathi alipogongwa hapa alianguka mbele. Ninaomba kwa jina la Yesu, Goliathi yeyote ameinuka kwa maisha yako, aliyeinuka apigane na wewe, ataabudu Mungu wako. Nasema ataabudu Mungu wako. Goliathi ameanguka, hajaanguka? Daudi akakimbia. Hata Daudi hakuwa na panga, akatoa panga ya Goliathi akakata kichwa, unanielewa, na akaibeba. Nimemaliza adui. Ninaomba mafuta ya furaha ikumalizie maadui zako. Inuka, wewe sio Goliathi, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Ninaondoa roho ya Goliathi kwako, pokea mafuta ya furaha. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa namalizia hii dakika 10 ambazo zimebaki. Tuingie sasa lapu ya mwisho. Zakaria 2 mstari wa 5. Sasa nikuonyeshe mtu aliye na mafuta ya furaha. Kwa haraka kiongozi. Angalia mwenzako, mwambie hata kama ulirogwa na tate yako. Mwambie hata kama ulirogwa na tate. Mwambie hata kama ulirogwa na tate, mafuta ya furaha inaondoa hiyo kisirani. Inasema inaondoa hiyo kisirani. Mahali watu wenu hawakufika, wewe utafika. Mahali baba yako na mama yako hawakufika, utaenda. Katika jina la Yesu. Umeandika pale. Sasa sikia hii ufunuo. Hapa inasema mimi, hapana, mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Ili sasa nimalize na hii. Hii kanisa nzuri. Mimi katika, hapana, umeruka, umerudi Zakaria 1. Enda Zakaria 2. Kisha nikatazama juu na pale sasa wacha tutasoma baadaye. Sasa nataka nikueleze kidogo tu. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Zakaria, na Zakaria alikuwa moja ya manabii. Si mnajua hivyo? Sasa Bible inasema akaona maono. Akaona nini? Akaona nini? Maono. Na usikilize, dakika 5-10 nitakuwa nimemaliza. Na Biblia inasema hivi, alipokuwa katika maono, maandiko inasema pakatokea malaika. Sasa malaika tokea. Tokea malaika. Sasa wewe sio yule mtu, sasa wewe ni malaika. Bible inasema na Zakaria walikuwa wanaongea, siwaze kuongea na walikuwa wanaongea na malaika. Unanielewa? Mnanielewa jameni? Kijana akatokea. Kijana tokea. Shika hii kitu ya microphone hii. Kuna kitu nataka kuwaonyesha.
Malaika walipokuwa wanasemezana, pakatokea kijana aliyekuwa ameshika kamba. Mnanielewa? Ile futi ya kupima, si mnaona vile shamba inapimwa? Inapimwa na kamba mrefu, shamba yako inafika hapa na hapa. Mnanielewa? Sasa akaonekana ameshika kamba. Mnanielewa? Mnanielewa? Bible inasema akaulizwa unaenda wapi? Akasema ninaenda kupima Yerusalemu, urefu wake na upana. Sikia. Malaika huyu wakiongea, kukatokea malaika mwingine. Kuja, unakuja hivi. Na wakaanza kuongea na huyu malaika. Walipokuwa wanaongea, huyu malaika moja akaambia huyu, kimbia bio uende uambie yule kijana. Kimbia mwambie kijana huyu. Aya, mwambie maneno haya, Yerusalemu haistahili kupimwa. Umemwambia pole. Si umwambie Yerusalemu haistahili kupimwa.
Haistahili kupimwa. Yerusalemu haistahili kupimwa, maana mji ule utakuwa mji mkubwa, utapanuka, utaongezeka, utakuwa na watu wengi, utakuwa na kondoo, itakuwa na ng'ombe.
Maana mji ule utakuwa mji mkubwa, utapanuka, utaongezeka, utakuwa na watu wengi, utakuwa na kondoo, utakuwa na ng'ombe. Na malaika akaondoka. Bible inasema hivi, na Zakaria akaamka. Alipoamka alikuwa malaika amekataza huyu kijana asiupime muji. Siumalizie. Sasa kaende endeni mkaa chini. Sasa Bwana amenituma na ujumbe. Akaniambia ambia watu wa Home Church ya kwamba hamustahili kupimwa. Hamustahili kupimwa. Angalia mwenzako mwambie usinipime. Wewe ongeza, ongeza tena, mwambie usinipime. Mwambie usinipime. Sasa muangalie vizuri, mwambie usinipime. Sasa ninasikia kuna watu ambao wamepimwa na watu wao, wakaambiwa kwa jamii yetu hakuna mtu anapitaga hapa, maana ilipimwa kipimo. Hata tate, hata baba yako hajawahi fika kiwango hichi. Sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Bwana anasema ya kwamba vipimo uliowekewa na wanadamu anakuja kusiondoa. Hujasikia ya kwamba vipimo, maana wanadamu kazi yao ni kupima watu. Ati unataka kununua gari, unanunua gari kwenyu kwa familia. Kuna mtu amewahi nunua gari? Sikiliza nikwambie, mimi sio wa familia yetu, mimi ni wa familia ya Mungu. Na mimi sio baba yangu, mimi sio mama yangu, mimi sio ndugu yangu, mimi ni mtoto wa mfalme. Hiyo mipaka ambayo mliwekewa ya kwamba mnapimwa ili usipite hapa, leo kwa jina la Yesu nimekuja kutabiri, utapita vipimo vya wanadamu. Bwana akasema Yerusalemu usipimwe. Ya pili, sikiliza nikumalize, namaliza. Ya pili, kiongozi, sikiliza. Kwa nini Mungu alitumana Yerusalemu isipimwe? Sikia, maana mahali ambapo wangepima waweke alama ya kwamba Yerusalemu ikifika hapa, Mungu hakuwa anataka ifike hapo, alitaka isongasonge, ipanuke. Inamaanisha nini? Sikiliza na unisikilize vizuri. Vile watu wanakupima na wanakuwekea alama, nimekuja kukuambia hapo sio mahali pako. Hujasikia? Hiyo sio mahali pako. Maana nini? Mungu anataka kukupanua, na ndio nimekuja kusema usinipime na vile unaniona. Usipime Benjamin na vile unamuona. Usimupime na hii gari. Hiyo inaitwa mwanzo mdogo. Kuna mahali tunaenda. Hujasikia? Tutakuwa tunakutana, nikishuka kwa ndege, nikiteremuka na wewe unaingia. Sikia, usinipime na vile unaniona. Wewe gusa mtu mwambie usinipime. Mama, usinipime. Usinipime kwa jina la Yesu. Usipime maisha yangu, maana kesho yangu ni nzuri kuliko kesho. Leo yangu, sikia, kesho yangu ni nzuri kuliko vile unaniona leo.
Hujasikia? Mimi nitakuwa ninakuja hapa mtume kwa hii kanisa. Si kuja kuhubiri ati wiki mzima. Ni kuhubiri, ninatoka Nairobi ninaanguka na ndege. Ninamaliza ibada saa 7 ninaingia ndege ninarudi nyumbani. Ibada hii ibada moja, maana Bwana ana mawazo ya kutupanua, ya kutuongeza, ya kutufanikisha. Pokea neema ya pesa, pokea neema ya kufaulu, pokea neema ya kuendelea. Simama na miguu yangu, sema sitapimwa. Sema usinipime. Hubiria watu wawili kama wewe unanisikia. Hubiria watu wawili na fujo. Uambie ndugu yangu usinipime mimi. Usinipime, usinipime na biashara yangu. Ile niliyo nayo leo, hiyo ni kidogo. Kesho yangu ni kubwa kuliko hiyo. Mwisho wa kanisa hili ni kubwa kuliko vile mnaona. Angalia mtu mwambie mahali unaniona, mwambie vizuri, mahali unaniona ni mahali nguvu ya macho yako inafika. Sasa Bwana akaambia yule kijana, usipime Yerusalemu, kwa maana Yerusalemu kutakuwa na wingi wa watu. Ninatangaza kanisa la Home Church liwe na wingi wa watu. Mfuriko, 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 mfuriko. Tunajenga kule juu. Watu wengine watakaa karibu na Mungu kule. Kiongozi, nakwambia kama ninaomba Mungu, kama ninaabudu Mungu, nakwambia mtajenga kule juu. Na watu wengine watakuwa wanakaa karibu na Mungu kule. Tukiinua mkono tunasema hai. Hai. Walio juu tuinulieni mikono. Walio juu tuwakaribisha watu. Wanaotutazama kwa mtandao tuwakaribisha watu walio juu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Sasa sikia, Bible inasema baada ya kuwapanua na kuwaongezea na kuachilia roho ya utajiri. Hebu weka hiyo kwanza. Zakaria hii 1:17. Kwa haraka, kwa haraka. Ninatabiria Kongo kwa jina la Yesu. Natabiria Goma. Ni sasa tu kuna shida. Nakwambia tutafaulu. Nasema tutafaulu. Na hakuna yeyote atakufa hapa na risasi tena. Watoto wenu hawatakufa na mshale. Watoto wenu hawatakufa na magonjwa. Mafuta ya furaha iwalinde. Mafuta ya furaha iwainue. Aya, tusome hii. Endelea kutangaza zaidi. Bishop Nyingi tangaza. Tangaza Bishop Nyingi, endelea kutangaza. Endelea kutangaza zaidi kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu siku nguvu zote. Asema nini? Miji yangu itafurika na ustawi, na Bwana atamfariji tena Sayuni na kuwachagua Yerusalemu. Si Mungu wangu awafariji. Si Mungu wangu afanye mnawiri. Si mji huu mfaulu tena. Adui yangu usinichekelee, hata kama nimeanguka nitainuka tena. Baada ya Mungu kuwapatia utajiri, sasa ninamalizia andiko la mwisho, Zakaria 2:5. Kwa haraka, mahali tulikuwa. Ninamalizia hii. Nimemaliza. Hii 2:5. Inasemaje? Baada ya kuwabariki, nita make sure au nitajaribu mimi mwenyewe nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka, asema Bwana, nami nitakuwa utukufu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Mungu kuwabariki, baada ya mafuta ya furaha kufanya kazi, kitu cha mwisho ambacho Mungu atafanya, Biblia inasema atakuwa ya kwamba ni ukuta wa moto, atazingira watu wake.
Hiyo unabii ianze kutimia saa hizi. Yaani sikia my friend, Mungu akikuzingira na wingu la moto, hata shaitani mwenyewe hana uwezo tena. Ni kama ufungiwe ndani ya hii nyumba na milango ifungwe na mlango ule ufungwe. Unanielewa? Ni nani anaweza kukufikia? Hakuna. Sasa Bwana amesema, maana ninafanya mambo makubwa kwenye kanisa hili. Hapa ndiyo Yerusalemu yenu. Hapa ndiyo Yerusalemu yenu. Sasa Bwana azingire nyumba yako, azingire watoto wenu, azingire kanisa hili. Mwaka huu hatutazika mtu yeyote ndani ya hii kanisa. Hatutazika mtu yeyote. Hatutazika mtu yeyote. Maana Bwana ananiambia tangaza Bishop Nyingi ya kwamba Mungu atakuwa ukuta kwa kanisa hili. Si Bwana azingire wewe, azingire watoto wako, azingire kanisa hili, na zaidi azingire maono haya. Maono haya yazingirwe, shetani asiwaone. Biblia inasema na adui atagonga kondoo, atagonga mchungaji kichwa, nazo kondoo zitatawanyika. Ninakuombea Benjamin pamoja na mke wako na watoto wenu, msikufe haraka. Hamutakufa kwa jina la Yesu. Na wanaokuwapangia mabaya, Mungu apigane na wao. Wanaowalinda, wanaowawinda ili wawamalize, Mungu awalinde mbele yenu. Hujasikia vile ninasema? Wanaowachimbia mabaya wanachimba mashimo, wao watumbukie ndani. Na kama baba yenu anaishi, hata wewe utaishi. Nasema hata wewe utaishi. Angalia mwenzako, mwambie mafuta ya furaha. Haya, muangalie, mwambie wewe usinipime na vile unaniona. Ninaweza kuwa ninatembea miguu, lakini gari yangu inakuja. Amina. Sasa ya mwisho, wanaotaka gari pokea gari. Wanaotaka gari pokea gari. Wanaotaka gari pokea gari. Mungu wa Benjamini na Mungu wa Bishop Nyingi hawezi nena uongo. Wanaotaka watoto, pata katoto kazuri. Kwanza kanono. Usizae kakonde, zaa kanono. Hata kama wewe umekonda, wewe utazaa kanono. Simama tumalize na maombi twende nyumbani. Kiongozi, utaishi. Nasema utaishi. Nasema utaishi. Hata muimbaji wetu utaishi, hata kama unachukua video. Utaishi. Umeoa? Mama ako wapi? Wako kwa nyumba? Amezala? Mwambie hako katoto makai hii. Kwetu tunaita makai, kanyonye kwa makai mbili. Asante kiongozi. Uishi miaka mingi. Bwana asifiwe. Na Mungu akupeleke mahali amenipeleka, akupeleke. Si huyu mtu ni mtu mzuri. Kuja pande hii wakuone. Ni mtu mzuri, si mtu mzuri? Anapendeza, apendezi? Anapendeza. Mafuta ya baba ikikaa juu yake utapendeza zaidi.
Atapendeza zaidi. Ndiyo kabisa.
Yaani unachemuka bila kifuniko.
Amen, amen.
Na kwa sababu niko na miaka mingi kukuliko.
Kabisa.
Uko na miaka ngapi?
45.
45. Nimekutupa na miaka 11. Siri ya kukaa ukiwa kijana ni kupenda Mungu tu na kusapoti kazi ya Mungu. Kitu ingine, sikiliza, muheshimu huyu baba. Baba, hebu kuja kidogo tu nikutumie. Kidogo tu. Pinduka pande ile. Unaona huyu mzee? Kataa na koti yake, shika hapa. Shika hapo. Kataa na hiyo. Maana huyu akienda lazima utapata kitu. Lakini usiombe baba aende. Unanielewa? Sasa mafuta, sikia, sikieni hapa. Hebu kwanza achilia. Baba, hebu simama tu hapa. Au kwa pulpit hapa, hapa juu, nataka juu. Sikilizeni, niwaambieni kitu kimoja. Na ninaongelesha wazee wa kanisa na viongozi, maana sasa sina wakati mwingine. Mafuta ya Mungu haiendagi hivi. Sikieni, mafuta anointing haiendagi hivi.
Anointing, mafuta ya Mungu inaendaga kutoka juu kwenda. Sasa baba karibia hapa. Hapa. Kuja. Sasa sikia. Siku ile utajiona ati kwa sababu umesimama na baba hapa. Yeye anahubiri, wewe ni mkalimani. Yeye anasema French, unasema Kiswahili. Ufikirie mumetoshana na baba. Hiyo ndio mwanzo wa mwanguko. Mnanielewa? Ukitaka ufaulu, rudi pale chini. Ukitaka ufaulu, enda hapa. Mafuta haiendagi hivi. Mafuta inaendaga hii. Mafuta saa hii ikimwagwa itaenda hivi au itaenda hivi. Sasa ukitaka upate ile mafuta yote huyu mzee ako naye, usiwe hapa. Unanielewa? Ukuage hapo ili akiongea mafuta ina. Sasa utajikuta unachapa injili hapa, watu wanakuwa wasimu, unaona watu wote wamekuwa hivi. Si kwa sababu wewe unajua, lakini kwa sababu ya mafuta ya baba inayotiririka, inayotiririka. Na ndio unaona Yohana anasema mimi ninapungua lakini Yesu uongezeke. Mnanielewa? Siri ya kuinuliwa nyinyi ni kuheshimu huyu kiongozi. Kuja mama. Ati anaitwa mama nani? Pasteli nani? Lina. Sikia, leta wacha nikushike, nimepatiwa ruhusa na mzee. Wewe piga picha hapa. Piga picha hapa. Na usichukue mzee. Tuko sawa? Nitapelekea mama picha yako. Sasa sikizeni na munisikie vizuri. Baba anaongea. Mimi nikwambia baba yenu ndio mkubwa. Mimi hapa ni kwa mimi ni baba mdogo. Na baba mdogo ana mamlaka kwa familia. Sasa baba anaongea, baba mdogo. Sikilizeni. Kama mnataka mpendwe na huyu bwana, kama mnapenda mpendwe na Bishop Benjamin, mpendeni huyu mke wake. Mpendeni huyu. Sikiliza, wacheni niwaambie siri, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie siri nisiwaambie? Atukimaliza ibada kuna kuwaga na mkutano ingine kwa bedroom. Bedroom ni mahali pa kulala. Mahali baba na mama wako. Unanielewa? Na huyu mama akiambia baba, sitaki kuona huyo mzee wa kanisa pale. Baba akiambiwa na mama, sitaki kuona huyo mzee wa huyo macho ile, muondoe hapa. Utaona Benjamin tu anasimama anasema, ndugu yangu kutoka leo simamaka pale kwa mlango pale. Unanielewa? Sasa sikizeni, mkitaka sikia, ni wangapi wana watoto nyumbani? Inua mkono. Mtoto akitaka kitu, si anaendaka kwa mama? Anamwambia mama, ninataka hivi, niitishie kwa baba. Sikiliza, ukitaka upendwe na huyu baba, penda huyu. Huyu ukimpenda huyu, wakiingia hiyo rumu ya ndani pale, mahali washirika hawako. Unajua nyinyi mnajua Benjamin ni bishop wenu. Mnanielewa? Lakini mama hajui Benjamin ni mume, ni bishop wake. Anajua ni mume wake. Unanielewa? Unanielewa? Na mtu asilete tofauti ya hawa atenganishe. Utapigwa. Sikiliza. Utaongea juu ya hawa wakijifunika na blanketi moja. Kesho asubuhi utanyoroshwa. Maana mimi nimejua, unajua sasa ni baba, ni siku ya mwisho tu, acha niseme. Maana mimi najua watu wengine wanapendaga bishop peke yake, lakini hawapendi mama. Unasikia watu wanasema tulipatiwa askofu mzuri, lakini ile shida tulipata ni mama. Sikiliza, huyu mama akwambie. Huyu mama akwambie. Na ndio sababu bishop alioa huyu, hakukuoa wewe. Ninaongea, niongee nisiongee? Kama unataka uinuliwe kanisa hili, penda huyu mama zaidi. Nunulia huyu mama nguo ya nzuri, auze wewe kwa mzee. Pole pole, kwa sababu ninaongea wewe wakiwa hapa.
Mimi naongea maneno kama hiyo kama viongozi hawako. Lakini ukweli ndio huu. Sikiliza, wazee wa kanisa na viongozi, huwezi sema mimi naheshimu Mungu, siheshimu mtumishi. Sikiliza, kama huyu hakuanza kanisa hapa, wewe ungekuwa unakunywa pombe. Ni kweli? Hivyo hata kama unaheshimu Mungu, heshimu nani? Huyu akisema wewe si pastor kutoka kesho, utakuwa unapatiana bahasha pale. Akisema hautahubiri kwa hii madhabahu, sikiliza, akisema hautahubiri hapa, hautahubiri. Hivyo hata kama unaheshimu Mungu, heshimu nani? Mnanielewa? Na huyu ndio mama yenu. Huyu ndio Sara wetu. Huyu ndiye aliyetuzaa. Mkiona kwetu tunasema, si unajua Ingereza. Huyu ni mtu Ingereza, nyinyi ni wa. Huyu ni Mwingereza. Tunasema ukiona kwa mwanaume yoyote aliyefaulu, kando yake kuna mwanamke. Unanielewa? Hivyo muheshimu hawa wawili. Hawa wawili muheshimu. Hawa wawili muangalie. Niliwaambia msipowaangalia, Bishop nitakupeleka Kenya. Tuandikishe kanisa ya Home Church. Uhame kutoka Kongo ukuje Nairobi. Ati mnasemaje? Sasa naomba nikirudi hapa nikikutage hawa watu. Mama akisimama hivi akisema haleluya, anatetemeka. Asanteni, basi mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu mmoja alisema mafuta usiyoyatambua hayawezi kukufanyia muujiza. Hivyo ukitambua mafuta ya mtumishi na watumishi wengine na viongozi wazee wa kanisa na wachungaji, tuwaheshimu, maana Mungu amewaweka ili watuongoze. Si ni kweli? Inua mkono wako leo, tutaomba sana. Dakika moja tu kwa jina la Yesu. Basi nipate watu wawili, kiongozi microphone. Dakika 5 tu au 3. 2 3. Basi